Sauti ya nani?
Ya Bwana.
Ya Bwana Mungu wako. Ni muhimu sana.
Amina.
Unasikia kutoka kwa nani? Warumi anasema imani huja
Kwa kusikia.
Imani huja kwa kufanya nini wapendwa?
Kusikia.
Kwa kusikia. Imani huja kwa kusikia. Kati unapoendelea kusikia kutoka katika neno la Mungu, unasikia kutoka wapi? Chanzo nini? Neno la Mungu. Ukisikia kutoka chanzo kisicho sahihi, utapata kisicho sahihi. Lakini ukisikia kutoka chanzo sahihi ambayo ni neno la Mungu linalokutaka, obviously automatically wewe utakuwa umesikia kutoka kwa mwenye baraka, na baraka zitakuijilia na kukupata.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni muhimu sana. Haleluya. Na hapo ndipo kufeli kwa wengi. Wanataka waishie kuwekewa mikono na kuwekewa na miguu na kupewa vitambaa na kupewa na chumvi na kupewa na maji, wakidhani hayo ndiyo mambo ambayo ni yatapelekea wao wabarikiwe, wainuliwe, wawe watu wakubwa. No, siri iliyopo ni neno la Mungu ambalo unatakiwa kulisikia, si tu kulisikia, kulisikia kunakowekwa na ziada inaitwa bidii.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sio tu kusikia, kusikia kwenye nini? Bidii. Bwana asifiwe sana. Aliyeko kulia, aliyeko kushoto, mwambie sikia neno la Mungu kwa bidii. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kusikia nini? Neno la nani?
La Yesu.
Neno la nani? Haleluya.
Amina.
Piga makofi mazuri kwa Yesu aliye hai. Unasikia neno la Mungu kwa bidii. Tuko pamoja wapendwa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo anaweza akatoa mwimbaji wimbo, ukiusikia mara moja haukai, lakini ukipata nafasi ya kusikia asubuhi mpaka jioni, unafanya nini? Huo wimbo unakaa, unashangaa na mashairi yake yanavyoenda, yanafanya nini? Yanakaa. Unapata nafasi ya kuimba kama mwimbaji anavyoimba, kwa sababu umemsikiliza. Kwa nini? Kwa bidii. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa na Mungu anatutaka tusikie neno lake kwa bidii, ili ile namna ya kuwatizama mambo na kuyaamua mambo kuwe katika namna ambayo kumewekwa katika msingi wa neno la Mungu.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Anasema utakaposikiliza sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii.
Amina.
Sijajua ni kwa muda gani hiyo bidii umeweka,
Amina.
lakini katika Mungu mpaka utakapomaliza safari duniani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Ndio maana ukisoma Luka 18 mstari wa kwanza anasemaje? Imetupasa kumwomba Mungu. Imetupasa nini? Kumwomba Mungu siku Siku Sio Jumatatu, sio Jumanne, sio Jumatano, sio Alhamisi tu, sio Ijumaa tu, sio Jumamosi tu, sio Jumapili tu, ni siku Bwana asifiwe sana.
Zote. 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 Amina.
Kwa utakaposikiliza sauti ya nani? Ya Bwana Mungu wako kwa kiasi gani? Kwa